Rais Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa marufuku ya kutoka nje nyakati za usiku hadi tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu. Duncan Maiche anaripoti kutoka Nairobi nchini Kenya.
Ni marufuku ya kutotoka nje ambayo itaendelea kuzingatiwa kati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri. Agizo hilo pia linahusisha masharti mengine ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona, ikiwemo kuharamishwa kwa mkutano wa kisiasa kwa siku 60 zijazo. Tangazo hilo limetolewa na Waziri wa Usalama wa Kitaifa Daktari Fred Matiang'i wakati wa kutoa taarifa kuhusu maandalizi ya serikali na sekta ya elimu, huku wanafunzi wakitarajiwa kurejea shuleni Jumatatu hii.
His Excellency the President has this morning issued an executive order extending containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children.
Rais Uhuru Kenyatta hilo ametoa agizo la kuongeza muda wa mikakati ya kuzuia virusi vya korona wakati wanafunzi wanaporejea shuleni ili maambukizi yaweze kudhibitiwa na kulinda afya ya watoto wetu. Kwa hivyo rais ameongeza muda wa marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema serikali itatoa barakoa milioni 3 kwa wanafunzi wanaohitaji kusaidiwa wakati wa shule zinapofunguliwa. Waziri hata hivyo amekiri kwamba haitakuwa rahisi kutimiza masharti ya wanafunzi kukaa umbali wa mita 1 darasani.
To affirm very strongly that the government of the Republic of Kenya has done everything possible to ensure that our schools are ready for reopening.
Ningependa kukariri kwamba serikali ya Kenya imefanya kile iwezalo katika kipindi cha miezi 6 iliyopita kuhakikisha kwamba shule zote zipo tayari kufunguliwa tena ili kurejelewa kwa shughuli za masomo tena.
Throughout the last 6 months, and even throughout the last few days during the festive season.
Na tayari maafisa wa elimu wanaendelea kusambaza madawati. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akielezea matumaini ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya kuendelea kupungua huku idadi jumla ya maambukizi ikifikia 96,802. Hata hivyo, Kenya inasema kwamba haitosita kuzifunga shule iwapo maambukizi yatapanda miongoni mwa wanafunzi.
Therefore, the protocols that have been issued include the fact
Tumetoa miongozo ya kiafya ambayo inahitaji walimu na wanafunzi kuvalia barakoa kila wakati, na tumefanya kila tuwezalo kuwalinda watoto wetu shuleni. Haya yanajiri huku maandalizi ya kuwapokea wanafunzi katika shule kote nchini Kenya ikiendelea. Kenya pia inasema kwamba walimu ni miongoni mwa watu watakaochanjwa wa kwanza baada ya chanjo walioagiza kuwasili nchini Kenya mwezi kesho. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.